Ningependa kusema hivi, uongozi wa dhuluma Mombasa leo umezikwa. Kubagua wa pwani na watu wa Mombasa kwa sababu ya rangi, hiyo tunaenda kuimaliza mimi na ndugu yangu Ali Mbogo. Na kabla niendelee sana, mimi ningeomba kushukuru mahakama ya Kenya, sana sana the High Court of Mombasa, kwa sababu ya kusimama na haki na kusimamia haki wananchi wa Mombasa. Wakati Chebukati alitufanyia dhulma, mahakama ndio imetukomboa. Na ningependa kuambia maadui wetu, ningependa kuambia kina Sultan, wale walikuwa wanaharahara, kuharahara imeisha. Sasa mkae mngoja tuapishwe tuingie kwa ile nyumba. Na bado mimi nawaambia wale wapinzani wetu wengine, waacheni kuharibu jina ya judiciary ama jina ya mahakama. Sisi na ndugu yangu Ali Mbogo, sisi ni Wakenya, na katiba ya Kenya inasema tukidhulumiwa kisheria tunakimbia mahakamani. Mimi naona yule seneta wa Kiambu ambaye alikuwa amekatazwa kusimama hata amekuwa impeached, mahakama ilimsaidia. Sakaja ameenda mahakamani, mahakama imemsaidia. Sisi tumesaidiwa na hiyo hiyo mahakama, kwani kuna sheria ya Sakaja na yetu? Kwa hivyo msituletee bana. Sultan, tunakuheshimu, hatutaki siasa ya matusi. Sisi tukiapishwa tutaendelea kukuchunga, tutakupatia askari wa kaunti wa kuchunga kuvuta shisha kule Vipingo. Hatutaki siasa ya uadui, tunataka siasa ya kuunganisha wapwani, tunataka siasa ya kupea wapwani ajira. Pwani imezungukwa na bahari na kuna shida ya maji. Tutaleta mradi wa desalination tuwapatie maji kwa manyumba zenu. Vijana watakuwa na okota takataka wauzia serikali ya kaunti, tuwapatie pesa. Takataka ya kaunti tutaifanya ikuwe stima. Nafasi za kazi tutapitisha miswada ndani ya bunge la County Assembly pale, tuhakikishe mabilioni inakuja chini, iwapatie ajira, mfanye kazi na muweze kulipwa hapo kwa hapo. Na vijana, mimi nawaambia vijana, mwende mjipange, kina mama kimakundi makundi, pesa ile inatoka national government tutakuwa tunawapea mfanyie biashara. Yale mambo tulifanya Nairobi, hakuna maskini mwenye duka ndogo, mwenye vibanda vidogo atakayelipa license kwa serikali ya kaunti ya Mombasa. Biashara zote za Mombasa, sisi hatutaki kutesa wananchi kwa kuwekea kodi ya juu, sijui land rate, sijui landless, sijui license. Siku 100 za kwanza hakuna biashara italipa Mombasa County, kwa sababu tumetoka kwa janga la corona, uchumi wa roteka, watu pwani ni maskini, watu pwani hawana pesa. Mimi najua leo kuna watu wengi hapa wanaenda kulala njaa sababu ya umaskini. Hayo ndiyo mambo sisi tunataka kumaliza ndani ya Mombasa. Wale mateja wote ambao hawa ndugu yetu kwa miaka 10 wamewacha wakae kwa barabara, unajua baadhi yao ndio supplier wa mateja. But mimi na ndugu yangu tutachukua mateja wote, ndugu zetu, ndugu zenu kwa barabara, tuwapeleke kwa rehabilitation centers, tuwatibu, wakitoka hapo kazi. Na mimi nadhani mimi sijazoea kudanganya wananchi, kwa sababu siasa yangu hairuhusu kutapeli wananchi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni ananiona. Zile shida mnazipitia.